Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bado tunaendelea katika nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, nasaha ambazo zinakujia ili kuweza kuhakikisha kwamba zile ibada zetu bado ziko katika usahihi, lakini pia tunagusia baadhi ya dosari ambazo al-akhtau shai'a, makosa ambayo yanaonekana kwamba ni yenye kuenea, yapo wakati wote. Kuna baadhi ya watu inawezekana kwa kutofahamu, lakini kuna baadhi ya watu wengine inawezekana kwamba ni ule ubinadamu, lakini wakati fulani inawezekana wengine wamesahau. Kwa hiyo tuchukue fursa hii na nafasi hii ya kuweza kukumbushana katika wakati huu muhimu, wakati ambao kila mmoja anataraji kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala kwa madhambi aliyoyafanya akiwa anafahamu na yale ambayo ameyafanya akiwa hayafahamu, katika kipindi ambacho kila mmoja anataraji awe na mwisho mwema, awe amefanya ibada zake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa akaja akampokea biqalbin salim. Leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kipindi chako hiki kizuri cha nasaha za Ramadhani, tutaangalia kwenye kipengele kimoja ambacho ni muhimu, kipengele ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika kipindi ambacho cha kuomba dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia thalathu da'awatin la turaddu, dua za watu watatu, dua za aina tatu. Hizi dua huwa hazirejeshi bure, ni dua ambazo ukizikiombwa maana yake dua hizo zinakubaliwa moja kwa moja. Dua ya kwanza ni dua ulwalid, dua alwalid, dua ya mzazi kumwombea mwanawe. Lakini dua ya pili dua asaim, dua ya mtu aliyefunga. Dua ya tatu dua ulmusafiri, dua ya mtu ambaye ni msafiri. Hawa watu watatu dua zao mara nyingi zinakuwa zinapokelewa moja kwa moja, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sasa katika kipindi kama hiki, katika kipindi ambacho tunakumbushana na tumeona kwamba miongoni mwa dua ni dua ya mtu aliyefunga, maana yake kuna baadhi ya watu wakaja wakasahau kuomba dua, hasa hasa wakati wa kuftari. Tutazungumzia baadhi ya watu walioghafilika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inda al-iftari. Famina sunna, katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a inda al-iftari, watu kuomba dua wakati ule wa kuftari. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana, ni muda muhimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Muislamu jitahidi sana katika maisha haya, ambayo maisha mafupi, maisha ya kupita dunia. Hapa duniani tunaishi muda mfupi sana. Katika kipindi hiki jitahidi sana, tafuta kuangalia katika zile nyakati ambazo ukishaambiwa bwana, nyakati hizi ni nyakati ambazo dua ya mtu inapokelewa, kuwa na hirsi kuangalia katika hizo nyakati. Kwa moja katika wakati ambao tumeambiwa kwamba ni muda muhimu sana ni ule muda wa iftari. Muda wa iftari ni muda ambao dua ya mtu inapokelewa. Kwa hiyo katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia thalathu da'awatin la turaddu, dua tatu hazirejeshwi nyuma. Lakini bora zaidi sasa tumeona kwamba dua ya mtu ambaye amefunga, sawa, lakini kuna dua ambazo alwarida katika huu wakati ule muda wa kuftari, dua ambazo zimeshapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alikuwa anaomba dua hizo. Hizi ndio dua muhimu sana kuzisoma. Ni wakati ambapo mtu akifunga dua zake zinapokelewa, lakini wakati wa kufuturu ni muda ambao wa kuomba dua maalum, dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiiomba. Ni dua ambayo inasema kwamba dhahaba dhamau wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ukifika wakati huu, sio dua yoyote. Tumesema kwamba dua ya mtu aliyefunga ni dua yake ni makubuli. Lakini tukishafika kipindi kile cha kuftari, kile kipindi ni kipindi maalum. Basi kama ni kipindi maalum, kwa kuwa Mtume alikuwa anaiomba dua maalum, na wewe isome hiyo dua maalum ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiiomba. Ama wakati wote ukiwa swaim, ni muda muhimu kwako, ni muda ambao utakiwi uuchezee, ni muda ambao dua yako kama ni mtu swaim ni dua mustajaba. Lakini tukifika wakati wa kuftari, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua maalum, kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuombe dua maalum. Lakini pia wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya chakula au baada ya kunywa alikuwa akisema Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Hiki kipindi ni kipindi maalum, wakati wa kuftari, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba. Kwa hiyo na sisi lazima tukae tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusijisahau. Ukafika wakati wa kuftari, we hima yako kubwa unafikiria tende, hima yako kubwa unafikiria leo pamefika futari gani nyumbani, hima yako kubwa unafikiria maji. Wala si wakati wake namna hiyo kwamba unachukua tende yako, lakini wakati huo usisahau kuomba dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akiomba. Na saa zangu za leo namna hiyo, tusije tukaghafilika. Huu wakati ni wakati maalum kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kwa kufikia hapa leo hii sina la ziada. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.